Ijue Dar es Salaam na mafuriko yasiyoisha. Aliyesema kila kukicha ni afadhali ya jana huenda alikuwa sahihi, kwani muonekano wa jiji la Dar es Salaam kwenye baadhi ya maeneo ni mapaa ya nyumba ndiyo yanayoonekana, watu wakifungasha safari kutoka eneo moja kwenda jingine kwa ajili ya usalama wao pamoja na watoto wao, na sio usalama wa mali zao. Maji yamefurika na kuwakosesha usingizi wafanyabiashara. Mama ntilie hutafuta namna nzuri ya kumwaminisha mteja kuwa huduma hizi ni safi na salama, kwani kwa macho mandhari haziridhishi hata kidogo. Huenda ni kweli kuja kwa mgeni mwenyeji hupona, maana wale ambao hujipatia kipato kwa njia ya kukusanya chupa sasa wanaona nafuu iko mlangoni, kwani chupa nyingi zinajikusanya sehemu moja kutokana na kusombwa na maji, lakini wanasahau kuwa wanaweka rehani afya za wengine. Bodaboda kama kawaida yao wanaamini kuwa bodaboda haikai foleni. Wanaendelea kukatisha mitaa ndani ya jiji bila kuangalia usalama wao, huku wenye nacho na wasio nacho wote ni sawa, wamegeuka kuwa watembea kwa miguu, maana kipingamizi ni kikubwa kwa magari binafsi. Karibu Dar es Salaam, moja ya sifa kuu ya jiji hili ni idadi kubwa ya watu wanaoingia kuliko wanaotoka. Jiji ambalo wengi hushauriwa kuja na viatu tu, akili watazikuta kwenye malango ya jiji. Kukicha harakati za kuisaka tonge zinaanza, lakini jitihada za wana Dar es Salaam zinaonekana kuyoyoma kutokana na mgeni El Nino anayefanya maisha ya watu kuwa hatarini katika baadhi ya maeneo ndani ya jiji kupitia mafuriko yatokanayo na mvua za El Nino. El Nino ni hali ya kutokea kwa maji mengi yanayozidi uwezo wa mito, mifereji na ardhi kushindwa kumeng'enya maji kwa wakati na kusababisha uharibifu wa mali na maisha ya watu. Mafuriko haya husababishwa na mvua kubwa zinazotokana na kuongezeka kwa joto la bahari ya Pasifiki. Kwa kawaida huanza kunyesha kuanzia mwezi Oktoba hadi Januari katika maeneo mengi nchini, hasa ukanda wa pwani na ziwa Victoria. Kutokana na ujenzi usio na mpangilio, maeneo ya mabondeni na sehemu za tambarare zinaweza kuwa hatarishi wakati wa mvua kubwa. Ingawa kuna mifereji na mito inayoleta maji kutoka milima ya jirani nje ya Dar es Salaam, ukiwemo mto Ruvu ambao hutiririsha maji kutoka milima ya Uluguru, mto Mzinga unaopita katika mji wa Bagamoyo na mto Msimbazi, ambapo mito yote huishia katika bahari ya Hindi na kupita katikati ya jiji na kusababisha mafuriko wakati wa mvua kubwa. Mito hii pia inachangia uchafuzi wa mazingira kwa kubeba taka na maji taka kutoka maeneo mbalimbali. Pia sehemu za upande wa kaskazini na magharibi zenye miteremko mikali na ardhi ya changarawe zinapatwa na mafuriko na kusababisha kujaa kwa mito kama vile mto Kizinga, mto ambao maji yake yanapoongezeka yanavunja kuta za mita hiyo na kuathiri wakazi wanaoishi maeneo ya karibu na mto huo. Je, ni kweli wakazi wa Dar es Salaam wanashindana na asili? La hasha. Lakini imeshakuwa wimbo ambao unaimbwa kila maafa yanapojitokeza, kwani zaidi ya miaka 50 bado wanaishi kwenye maeneo ambayo sio rafiki na walishataarifiwa kuhama maeneo hayo, haswa mabondeni, lakini huhama kwa muda na kisha kurejea tena kutokana na hali halisi ya maisha, kwani kila mmoja hujikuna anapojipata. Mwaka 2013 iliripotiwa kuwa barabara hazipitiki kutokana na kujaa kwa maji, huku baadhi ya nguzo za umeme zikisombwa na maji. Athari za mafuriko hayo zilitokea katika eneo la Kigogo Darajani, Ubungo, Tabata, Magomeni, Jangwani, Msasani, Kimara na Mbezi. Mwaka 2014 vifo kadhaa viliripotiwa, uharibifu mkubwa wa miundombinu, mali na makazi ya watu wa Jangwani na bonde la Msimbazi kwa pamoja viliathirika. Hatimaye sasa maisha ya mafuriko yamekuwa kawaida kwa wakazi wa Dar es Salaam. Maji yanapojaa huhamisha vitu kwa wasamaria wema, ndugu na majirani, na jua likiwaka maisha yanaendelea kama kawaida. 2023, taarifa za mafuriko zinajirudia tena, huku maeneo kama kata ya Mzimuni, Kawe, Boko, Bunju, Msasani, Basi Haya, Hanasifu, Bondeni, Msiriri A na B, Mwananyamala, pia Kigogo. Ucheuaji wa mto Msimbazi wakati wa mvua kubwa hufurika, haswa maeneo ya Jangwani, kutokana na mto huo kushindwa kuhimili wingi wa maji, hivyo huanza kutafuta njia zake za awali, lakini binadamu tayari wameshauvamia mto huo kwa shughuli zake. Athari za mto huo zinaathiri jiji la Dar es Salaam.
Na kupelekea uwepo wa maji machafu yasiyoisha kwa baadhi ya mitaa, kusababisha magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, homa ya matumbo, malaria na magonjwa ya ngozi kutokana na uchafu wa maji na kukosekana kwa usafi. Mifugo hutafuta namna nzuri ya kujitetea, lakini juhudi zinagonga mwamba na kusombwa na maji. Je, tumlaumu nani, mwananchi au mamlaka husika? Kwani kabla ya yote hayo kutokea, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania ilisema neno.
Ushauri tunaotoa, mamlaka husika zinashauriwa kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi za wanyamapori na kujenga uelewa wa jamii ili kupunguza athari zinazoweza kujitokeza.
Mimi ni Caroline Francis.